Hebu inua mikono yako juu, kila mmoja mshukuru Mungu, lihimidi jina lake, tukuze jina lake, mhimidi yeye, mwambie Mungu wangu, nimekungoja jioni hii ya leo.
Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi,
Wewe uliye Bwana na Mungu, fungua moyo wako kwa moyo wa kushukuru.
moyo wangu wazi,
Wewe ambaye uko tayari kumngoja Mungu, fungua moyo wako, fungua kinywa chako kwa moyo wa kushukuru.
moyo wangu wazi,
Shimana mana mana mane na mana no gagare da dalaba. Shimana mane mana no gagare da dalaba.
moyo wangu wazi.
Shimana mana mana go gagare da dalaba.
Mwambie Bwana, moyo wangu wazi, moyo.
Shimana mana da laba go gagare da dalaba.
Jioni ya leo Bwana, moyo wangu wazi kwako Yesu. Ndiyo Bwana wangu, Yawe, moyo wangu wazi. Bwana, kwako moyo wangu. Hey, niko hapa, ndiko uniguse, maana moyo, maana moyo, haleluya. Hey, niko hapa Yesu, Bwana wangu. One more time tunamwambia Bwana sasa tena jioni ya leo, maana tunaacha naye. Hey, niko hapa Bwana wangu. Hey, maana moyo, maana moyo, maana moyo kwako Bwana, moyo wangu niko, uniguse, maana moyo wangu wazi.
Kila mmoja inua mikono yako juu, omba pamoja nami, sema: E Bwana, kama ulivyotenda katika siku za Yehu, mafuta ya Roho wako na yatiririke juu yangu, unifundishe jambo la kutenda, unielekeze njia ya kupita, kama ulivyotenda siku za Yehu, Yezebeli akaanguka. Mafuta ya Roho wako yatiririke ndani yangu, yatiririke ndani yangu, yatiririke ndani yangu. Nifundishe, nielekeze njia ya kuiendea. Nifundishe, nielekeze njia ya kuiendea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wote wanaoelekea katika mlima wa Sayuni wanaongezeka kutoka nguvu hata nguvu na kutoka utukufu hata utukufu. Hapana hata mmoja wao aliyenyongea. Umekuja katika mlima wa Mungu. Mungu huyu akupe kuongezeka kutoka nguvu hata nguvu nyingine tena jioni hii. Akupe kuinuka kutoka utukufu na kuingia utukufu mwingine, na jina lako likakosekane katika orodha ya wale walio wanyonge.
Kwani kama yeye atakuwezesha utakuwa umewezeshwa, akikuinua utakuwa umeinuliwa, akikushindia utakuwa umeshinda, akikuongoza hautapotea njiani. Heri siku moja nyuani mwa Bwana kuliko siku elfu mahala kwingineko kote. Heri niwe bawabu katika nyumba yako, e Mungu, kuliko kukaa katika fahari ya kifalme yenye njia za wakosaji. Nani mwingine afanane nawe, Yawe Elohim, muumbaji wa vyote, usiye na mwanzo wala usiye na mwisho, unayeumba kwa nguvu ya neno lako, na kwa yale yote unayoyaumba yabaki kuwa vivyo kwa ule uweza wa nguvu ya neno lako. Peke yako wastahili kuabudiwa, peke yako wastahili kutukuzwa, kwa jinsi ulivyo, kwa yale uliyoyatenda, kwa yale uyatendayo hata sasa, na yale yaliyo katika makusudi yako kututendea, wastahili kutukuzwa. Ndivyo tulivyokuja nywani mwako jioni hii tukiwa na matumaini kwako, wewe uliye Bwana na Mungu wa vyote. Tumekutumainia wewe, na hao wakutumainio ni kama mlima Sayuni ambao wakaa nao hauwezi kutikiswa milele. Naam, katika mlima huu kutakuwako na ukombozi, ndivyo ulivyonena, na watu wako nyumba yote ya Yakobo watamilikishwa milki zao. Tupe tena kuona ukombozi wa kwako jioni hii, na tupe kumilikishwa milki zetu jioni hii. Tupe kuisikia sauti yako ile ya ufunuo, na wala si shaba iliayo upatu. Tupe kuyatambua makusudi yako yale ya milele, nasi tukayaishi vivyo. Sema nasi tuko tayari kusikia. Sema nasi tuko tayari kusikia. Mbingu za mbingu na zikutumikie, nchi nayo ikuitikie, e Bwana. Kuachiliwa kwa neno lako kwaleta nuru, nuru na ituangazie, nawe ukatukuzwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika ibada ya jioni ya Jumatano hii katika Mtiririko wa ibada zetu. Hii ni ibada ya uponyaji na ukombozi, ibada ambayo haituachi tu katika hali ya kutambua mahitaji tuliyonayo, bali inatupa fursa za kuyapeleka mahitaji hayo mbele za Mungu, lakini pia hutupa ufahamu ule wa kina wa kuzijua njia za Mungu, kumjua Mungu mwenyewe na kujua njia zilizo sahihi zinazotupa sisi hakikisho la kupokea majawabu ya yale ambayo tunamngojea Mungu kwayo. Haleluya. Na jioni ya leo nichukue fursa hii kukushirikisha kile ambacho kinaweza kisiwe kama somo hasa, lakini nakichukulia kuwa sauti ya Mungu kwa wahitaji wa wale ambao aina ile ya watu ambao Mungu anakusudia kunena nao, kuwahudumia katika eneo hili. Nayo ni nini? Mungu ananena na mtu huyu kwamba hautamngojea yeye bure. Sema, sitamngojea Mungu bure. Tena sitamngojea bure. Kama wewe ndiwe Mungu anayekukusudia, nisikie sauti yako, sitamngojea bure. Kuna hali ambayo inatosha kumdisappoint mtu yoyote ukiwa katika nyakati za kungoja au kutarajia, na ukatambua kwamba matarajio yako yote yalikuwa ni bure. Ikiwa uko na appointment na mwanadamu yoyote na ukatazamia mkutane mahala, hata kama si jambo lililo lenye uzito wowote, na mara nyingine jambo lenyewe linaweza lisiwe kwa ajili ya faida yako wewe, linaweza kuwa ni la faida ya huyo ambaye unatazamia ukutane naye. Labda pengine wewe ndiye wa kutoa msaada fulani, na unamwambia mtu tukutane hapo kwa Msuguri ili nikupatie ile support ambayo uliitazamia. Tukutane kesho saa 4 asubuhi. Na saa 4 asubuhi uko pale kamili unamngojea. Saa 5 inafika hayupo. Saa 6 inafika hayupo. Unampigia simu inaita haipokelewi. Baada ya saa 7 anatuma ujumbe anasema niko njiani nakuja, nivumilie kidogo. Baada ya saa 8 anasema dakika 20 hazitazidi nitakuwa hapo. Baada ya saa 11 anasema oh, I'm sorry, nimepata dharura kidogo, lakini unaweza kunivumilia, hazitazidi dakika 5. Baada ya saa 2 usiku hajaonekana kabisa na simu kazima. Utajisikiaje? Wewe hukuwa muhitaji, yeye ndiye alikuwa muhitaji, na mzigo wako ni kuhakikisha kwamba umemwondoa kwenye hitaji hilo, lakini alikuacha ukangoja bure. Katika safari ya maisha yako mengi yanayompasa mwanadamu kungoja. Kijana humweza kungoja lini atapata mwenzi wa maisha yake, ikiwa ni kijana wa kike au wa kiume. Mwanandoa huweza kungoja lini atapata mtoto yule wa kwanza, na hata mjamzito huweza kungoja kwa miezi kadhaa. Vipi anapongoja mpaka kufika mwezi wa 9 aambiwe kwamba hukuwa na mtoto tumboni? Ni mtu anayengoja hatazamii kile anachokingoja awe amengoja bure.
Jioni ya leo kuna watu ambao Mungu amemaanisha kwamba umekuwa ukimngoja Mungu, anakupa hakikisho hautamngojea bure. Haleluya. Kwa hivyo katika safari ya maisha, maisha ya kungoja ni maisha ambayo hayatakoma. Kanisa linamngojea Yesu Kristo arudi. Tusome andiko litakalokuwa nanga katika kila kile ambacho Roho wa Mungu angetaka ukisikie jioni hii. Nitakwenda kwa haraka kidogo. Kama unachukua notes basi Mungu akupe neema ya kuchukua hizo notes kwa kasi hiyo. Sehemu tatu za kipengele cha ujumbe nao kushirikisha uko na vipengele vitatu. Sehemu ya kwanza ni yale yanayotazamiwa kutokea wakati unapomngojea Mungu. Sehemu ya pili, unapaswa kufanya nini wakati unapomngojea Mungu. Sehemu ya tatu, ni mtu wa namna gani au ni wakati gani hasa unapasa kumngojea Mungu. Ni wakati gani unapasa kumngojea Mungu? Isaya sura 40 mstari wa 28 hadi wa 31. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, sema huwapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana, sema mimi namngojea Bwana, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hawa ni wale wamngojeao Bwana. Jitambulishe mwenyewe, sema mimi namngojea Bwana. Tena mimi namngojea Bwana. Sawasawa na Isaya 49 mstari wa 23 na sawasawa na Warumi 10 mstari wa 11. Wale wanaomngojea Bwana, pointi ya kwanza, hawatafedheheka, hawataaibika. Tupatie Warumi 10:11. Wale wamngojeao Bwana hawataaibika. Sema sitaaibika. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Lile neno kutahayarika ni kama kufedheheka. Wale wamwaminio pale ni neno trust, ni neno kumtumainia, kumngojea kwa matumaini. Haleluya! Wanaomngojea Bwana kwao hakuna kuaibika. Inua mkono kwa kuume juu, sema e Bwana, nimekungojea wewe, sitaaibika, sitatahayarika, sitaaibika, sitatahayarika. Jambo la pili, wanaomngojea Bwana huwa Bwana anawasikia. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na Mika 7:7. Mika nabii sura ya 7 mstari wa 7. Tusome Mika wakati Zaburi utaisoma kwa wakati wako. Mika sura ya 7 mstari wa 7. Hawa ni watu ambao Bwana atawasikia. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Oh, haleluya, haleluya. Mtu huyu ameweka moyo wake kumngoja Mungu na kumtazamia Mungu, naye amejipa hakikisho moja tu kwamba huyu Mungu atamsikia. Yote tunayotakiwa kupambana nayo ni ikiwa sikio la Mungu linakusikiliza. Kama maisha ya Mkristo yoyote yalivyo usoni pa nchi, ni maisha yanayotazamiwa yawe ni maisha ya mtu mwombaji. Hata kama si wewe si mwombaji wa kikosi cha waombaji, lakini mara zote maisha ya maombi kwa mtu aliyeokoka ni sehemu ya maisha yako, na itakuwa ni mbaya kama maisha yako yote vile unavyoomba huna hakika Mungu anakusikia. Wanaomngojea Mungu, Mungu huwa anawasikia. Sema, e Bwana unisikie, maana nimekungoja wewe, katika jina la Yesu. Tatu, Mungu anafanya nini kwa wale wanaomngoja? Anafanya upya nguvu zao. Hili andiko tumelisoma katika andiko la msingi, lakini Zaburi 27 mstari wa 14, Mungu ana renew, anafanya upya nguvu zao. Kila mwanadamu anatazamiwa kuwa mtu ambaye hufika nyakati atachoka. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana, umngoje Bwana. Hapa huu ni ushauri wa mwenye hekima mtunga Zaburi 27 mstari wa 14 kwamba umngoje Bwana. Piga moyo konde ni lugha inayokuambia kwamba jipe moyo na moyo wako utulie, wakati Mungu akiwa tayari kushughulikia yanayokuhusu. Ondoka mahala popote pa yale ambayo unadhani pengine ningejaribu kumuhusisha na yule na yule na yule. Mpe yeye nafasi ashughulikie yanayokuhusu. Hapa ndipo anaponena mtu huyu atapata nguvu mpya. Najaribu kuwaza mara nyingine kama maisha yetu yangekuwa ukichoka ndio umechoka, hakuna kuja kurejeshewa nguvu tena, yangekuwa ni maisha ya namna gani? Sina hakika kama maisha ya mwanadamu yangekuwa yanatosha kuishi hata miezi mitatu, maana kama ingekuwa ukichoka hakuna namna ya kufanya renewal of your strength. Hayo ni maisha yasiyofaa. Sasa hapa tunazungumzia nguvu zile za kiroho, sema nguvu za rohoni. Wakati zinapokuwa zimetindika, kuna namna ambayo Mungu huwa anazirejesha tena. Unakuwa tayari kuinuka upige mbio kama hujawahi kwenda mwendo wowote. Haleluya! Inua mkono kwa kuume juu, jiombee, sema: E Bwana, fanya upya nguvu zangu, wala zisitindike, katika jina la Yesu. Nne, Mungu atakurehemu, atakujilia kwa rehema. Hii ni Isaya 33 mstari wa 2 na Zaburi 123 mstari wa 2. Tusome Isaya 33 mstari wa 2. Mungu anapoombwa rehema zake. Moja ya mambo ambayo yana nguvu kabisa katika maombi ya mwombaji ni: E Bwana, uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Haleluya! Hii ni kati ya prayer points zenye nguvu kabisa. Uwe wewe mkono wetu wa hakika asubuhi hata asubuhi. Ndivyo anavyonena katika Maombolezo, ni mpya kila wakati, rehema zake wala hazikomi, asubuhi hata asubuhi. Mungu anapokuwa amekurehemu anamaanisha nini? Anamaanisha ameondoa hukumu unayoistahili, hukumu unayoistahili. Moja ya nyakati watu walikuwa wanashangazwa sana na moja ya wahubiri waliokuwa wakiwa sauti yenye nguvu usoni pa nchi. Hakuwa na chochote ambacho anaomba akiwa kwenye mikutano yake zaidi ya kusema rehema, rehema, rehema. E Bwana, rehema, rehema, rehema. Mambo yanatendeka, viwete wanasimama kwenye Kutoka kwenye viti vya magurudumu, na yeye anatamka rehema juu ya watu. Na mwisho wa yote watu wakaanza kudhani kwamba maombi kumbe huhitaji kusema kitu kingine chochote zaidi ya kusema na kutamka rehema tu. Jambo ambalo hawakuwa wanalielewa ni jambo moja, kwamba mtu huyu Mungu alimtoa kutoka mbali akamleta katika kiwango cha ukaribu sana na yeye. Ule ukaribu na Mungu, Mungu akaweka vipawa na neema kubwa ndani yake, kwa kiwango ambacho akija machoni pa watu, wao wanaweza kudhani kwamba ni umahiri wake unao. Kutazama afanye usafi wa maeneo huku nje, anakuta jeshi la Washami limepiga kambi yote, limezunguka kilima chote. Na anarudi anatangaza, ole kwa Elisha, ole wetu bwana wangu, tumevamiwa. Na Elisha anaambia kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, lakini walio upande wetu, huyu kijana alikuwa hawaoni na macho yake yamefumbuka kuona upande wa adui. Hapa ndipo mahala ambapo huwa inatatiza uwezo wa watu kupokea majawabu ya maombi yao. Wakati wowote macho yako yakiwa yamepanuka kuona yale ambayo shetani tu anayatenda katika maisha yako, na huoni Mungu anayoyatenda katika maisha yako, mara zote utakuwa unakimbia kitu ambacho hakuna kinachokukimbiza. Mara zote unaweza kujikuta hupokei yale aliyokupatia Mungu. Na huyu kijana alimtaabisha Elisha kiasi kwamba akasema, Bwana, nakusihi mfungue macho yake aone. Macho yakafunguliwa, akaona majeshi, farasi wa moto, wapanda farasi wa moto, magari ya moto yamejaa kilima chote. Akasema hey! Ndipo kijana akatulia, akajua kumbe hapa vita imeshapiganwa katika ulimwengu wa roho na hakuna vita tena. Na Elisha hakuwa na haja ya kuruhusu majeshi ya mbingu kupigana. Silaha zilikuwa tele bado katika kiwango cha damu na nyama. Akawauliza, mnamtafuta nani? Elisha mwana wa Shafat akasema hayuko hapa. Aliomba nini? Bwana, wapige na upofu na kusihi. Kwa hiyo wengine walikuwa wanaona lakini ni vipofu, kwa kuwa wanaona, wana uwezo wa kumuona Elisha lakini hawaoni kwamba huyu ndiye Elisha mwenyewe. Mungu huyu na akupe macho ya kuyaona yaliyo ajenda na makusudi yake katika maisha yako, unayoyasikia na unayoyaona. Wamesema, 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 naona, naona, na mengine hata yale unayoyaona katika mwili wako mwenyewe. Uwe na uwezo wa kuona mwili huu ulikusudiwa uwaje, na yale ambayo Mungu hakuyaleta katika mwili huo yafunge vilago vyake na yatoweke. Haleluya. Uwe mwangalifu na yale unayo yaona na yale unayoyasikia. Tatu, uwe mtu unayeepuka moyo wa uchungu na mashauri yaliyopotoka, yani the evil counsels. Moyo wa uchungu, this is bitterness, na mashauri yaliyopotoka. Hii ni vita iliyomkabili mtu wa maandiko anayeitwa Ayubu. Katika sura yake ya pili mstari wa 9 ananena nini? Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Mtu aliye na uchungu huwa hana maombi ya kumngojea Mungu. Huwa ana vitu vya kunena ambavyo havieleweki, anatoa wapi? Ana uchungu, na ndiye mtu ambaye akikutana na washauri wa kipepo watampeleka kusikoeleweka. Una uchungu kwa yale uliyotendewa katika ndoa, na hapa unakutana na mtu mwingine ambaye ni mshauri wa kipepo. Uwe na hakika ya kwamba hautakuwa na hata dakika 5 za kumngojea Mungu anasema nini. Una uchungu juu ya uzao wako mwenyewe, na unamsikia mtu anayelaani uzao wake kwa uchungu kwa sababu ya yale uliyomtendea, na unasema huyu ndio mimi, maneno yale ndio maneno yangu. Ni uchungu unaoambatana na mashauri yaliyopotoka au kuruhusu kungojea majawabu ya Mungu. Ndio maana moja ya nguvu katika mambo ya rohoni ni nguvu ya mtu aliye na uwezo wa kuachilia mambo, kusamehe yale waliokutenda, yale walionitenda. Wameshanitenda na hawatarudia tena kunitenda, lakini yakiendelea kuwa mnyororo wa kunifunga, siwezi kuisikia sauti ya Mungu na siwezi kuona makusudi ya Mungu. Waache waende, na ukurasa huo huo umefungwa kabisa. Ikiwezekana futa hata namba zao katika simu zako. Umba mlima ulio mpya kabisa kusema Mungu, what is next? Na ngojea kinachofuata katika maisha yangu ni nini? Ondoka mahala pakuwa na uchungu ukazungukwa na watu ambao ni washauri wasiofaa. Nimeona maisha ya familia nyingi zinazoharibiwa. Mama ana uchungu na anamwandaa binti yake anayeenda kuolewa kwa moyo wa uchungu kwa sababu ya maisha yake yeye na mume wake, na anamwandaa huyu binti aende akaishi na mume wake kwa maisha yale ya uchungu alionayo yeye. Huo ni ushauri wa uovu. Anayemngojea Mungu anafunga milango yote ya roho ya uchungu na kila mashauri yaliyopotoka. Na nilitambua hiki kwa miaka mingi iliyopita. Hata watu wanaokuwako kanisani, kuna aina ya watu ambao huwa hawako serious na mambo ya kiroho. Huwa hakuna anayewaongoza kujiregroup ili wawe kundi moja. Automatically msimamizi wa roho hizo za uchungu na mashauri ya uovu katika ulimwengu wa roho anawakutanisha watu hawa, na unakuta wamependana na wamechukuzana. Ikitokea wanahamia kanisa moja, wanaenda wote. Ikitokea wanaenda kufanya kitu fulani, wanaenda pamoja. Na ikitokea mmoja amekutwa na hatia, hatia hiyo utaikuta kwa mwingine. Na uwe na hakika pia kwamba wale wote ambao huwa wanakuwa na shauku na moto wa Mungu, ni Roho Mtakatifu anawawekea connectivity ndani yao. Kuna kitu ambacho ndani ya huyu ambaye anamtafuta Mungu kwa kweli kinamwambia huyu ambaye ni mzembe mzembe, automatically sitamchukia, lakini hakuna kitu ambacho mimi naweza kuwa na ule uhusiano wa kuona kwamba nina kitu nina connect kwake. Kwa hivyo usitazamie kwamba utakutana na watu wote walio passionate katika kiwango kile kile. Hata upande wa Yesu mwenyewe alikuwa na wale umati walikuwa wakija wanatafuta mikate tu. Alikuwa na wale 70 aliwatuma wakaenda wakatenda miujiza, waliporudi akasema wala msifurahi kwa sababu ya mlioyaona, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Akawa na 12, hapo 70 hatuelewi walipotelea wapi. Ndani ya 12 alikuwa na watatu aliowaambia mambo, akawaambia hao wenzenu wengine msiwaambie. Ndani ya wale watatu alikuwa na mmoja ambaye alikuwa ana fursa ya kuegamia kifuani pake wakati wote. Mambo ambayo wengine wowote wasingeweza kumuuliza Yesu, alimwambia yeye, muulize wewe. Yohana. Huyu ndiye mwanafunzi pekee unayemwona Yesu wakati wengine wote wametimka wameenda na safari zao, yeye alibaki pale chini ya msalaba. Yesu yuko msalabani.
Yesu alijua ndani ya moyo wa Yohana kuna utofauti na wengine. Sote tumeokolewa, sote tunaenda mbinguni, lakini we are not at the same level. Tuna viwango tofauti katika roho. Yule anayedhani kwamba kwa kuwa Biblia ile ile anayosoma mwingine na wewe ndio unayoisoma, kwa hiyo hajakuzidi chochote, wala hajaanza safari ya mambo ya rohoni. Anahitaji kurehemiwa. Anahitaji kurehemiwa. Inua mkono kwa kume juu, sema, E Bwana, jioni hii ya leo nakataa uchungu, nakataa mashauri yaliyopotoka, nayakataa, nayakataa, nayakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la nne ni pale ambapo inakupasa kukataa kutekewa na yale yanayokuumiza au yaliyokuumiza. Mambo haya yako 9, nikikuacha ukayatafute mengine utayapata, si ndivyo? Nataka nikuinue tuende kwa maombi. Nawauliza, mbona sipati majibu? Mmeshayapata? Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Naona hiki kipengele cha pili kinanichukulia muda na saizi ni saa 12 kasoro, na nimedhani kwamba nitaenda kwa kasi ambayo sio ya kawaida ili nikupeleke mahala pa maombi. Sura ya 6 kitabu cha Kutoka mstari wa 9. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kwa ajili ya uchungu. Hapa na neno huo uchungu wa moyo is not bitterness, is to be overwhelmed. Ni ile hali ya kutekewa, ni kutekewa katika kiwango ambacho hivi wewe umeteseka miaka 400 na huu ni mwaka wa 430. Alafu anakuja mwanadamu mmoja na miaka 80 hivi. Anasema mimi nakuja kuwakomboa hii taifa lote. Huyu ana ndoto gani? Ametoka wapi? Saa hizo umetoka kupigwa mijeredi, saa hizo umetoka kuwazika watu watatu wanne wamepondwa na mawe kwa sababu ya kubeba mawe mazito kuyapandisha kwenye mapiramid. Hapo anasema nimekuja, tunatakiwa kuondoka tuende kwenye nchi yetu. Biblia inasema wala hawakumsikiliza. Sikia, matatizo huwa yana tendency ya kuziba masikio ya mtu asisikie Mungu anamwambia nini. Kuna mtu huweza kufika nyakati ambazo yale yaliyokukabili yanakukabili katika kiwango ambacho huwezi kuamini sauti ambayo Mungu anakuongelesha. Huwezi kuamini. Hapa ndipo mahala unapohitaji Mungu kudhihirika si tu katika kiwango cha sauti anayosema, lakini kudhihirika kwako katika kiwango cha matendo ya muujiza unaotosha kuwatisha wengine. Oh, haleluya. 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 Inua mkono wako kume juu, sema, Bwana, achilia juu yangu yale yote yatakayofanya wengine wakuogope. Achilia juu yangu. Achilia juu yangu yale yote yatakayofanya wengine wakuogope kwa ajili yangu.
Amen. Hallelujah. Kuna namna ambayo Mungu akiwa anataka kumsaidia mtu kiwango chake duni cha imani, huweza kukuleta katika kiwango hiki cha kukuondoa mahala ambapo umenyongea kwa kiasi ambacho huna uwezo wa kuamini wala kuisikiliza sauti ya Mungu. Kuamini wala kuisikiliza sauti ya Mungu. Niliwaambia mwaka mmoja binti aliyekuja ofisini kwangu yuko kwenye ndoa miaka 2 hana mtoto. Mara baada ya counseling ya muda fulani na maombi akaondoka. Nakumbuka siku ile Mama Kishimbo na Mzee Kishimbo walikuwa wanaishi Kinondoni. Nilikuwa pale nyumbani kwake sebleni. Nilipokea simu ya huyu binti. Aliniuliza swali moja. Hivi unadhani hili jambo linawezekana kweli? Kwa hiyo muda wote niliotumia wa counseling hakukuwa kumeingia chochote moyoni mwake. Na saa hii najiuliza kwenye simu nitatumia maneno gani? Maneno niliyotumia yalikuwa ni ya kumuondoa mahala pa kuendelea kujiuliza inawezekana au haiwezekani. Miezi miwili iliyofuata alikuja ibada ya Jumanne kama hivi, ilikuwa ni Jumanne sio Jumatano kama hivi. Akaja baada ya ibada akanikaribia akasema mimi ni mjamzito miezi 2. Baada ya hapo alijifungua akamleta mtoto, akaniaga kwamba naenda kijijini, si mama mkwe naumwa. Ameenda na muujiza wake, na kile ambacho masikio yake ya utu wake wa ndani hayakuwa yanaamini kwa sababu ya yanayomzunguka yalifutika. Wakati mwingine, hasa wakati ambapo tunakutana na counseling ya ana kwa ana, kinachozungumzwa katika meza hii huwa si suala la kumwelewesha mtu kwenye ufahamu, kwa sababu ufahamu wake umeelemewa na yale ambayo ni uchungu wa yale aliyompiga, kiasi kwamba unachokisema hakileti maana kwake. Kitu ambacho huwa tunashughulika nacho ni utu wake ambao ni roho. Ndio maana mara nyingine unaweza kuwa umekata tamaa, uko down, uko mahala ambapo husikii kufanya kingine chochote kinachohusiana na mtu aliye na matumaini ya kesho yake, lakini unachokihitaji saa ile ni hali ya kumwabudu Mungu. Unaanza kumwabudu Mungu katika atmosphere, kumwabudu Mungu, na ghafla unashangaa utu mwingine unakuacha na utu mwingine unakuwa umekuvaa. Na utu ule unaokuvaa saa hii unakuwa ni habari nyingine tofauti. Mambo uliyokuwa unatafakari dakika 10 zilizopita, unaanza kujiuliza kwamba kilichokuwa kinanifanya nifikiri vile ni nini. Kataa kuendesha maisha yako, kufanya maamuzi, kutekewa na uchungu wa moyo. Jambo la tano, acha maisha ya kunung'unika na maisha ya kutoa udhuru. Kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 21. Huyu ni Naomi hapa. Naomi alikuwa akiishi maisha ya uchungu na manunguniko kwa Mungu. Ruth 1 mstari wa 20 na wa 21. Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Nani aliyemtenda machungu hapa kwa mujibu wa Naomi? Mimi nalitoka hali nimejaa, Naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, neno Naomi linamaanisha kupendeza. Ikiwa Bwana ameshuhudia kinyume changu, neno juu yangu ni neno against, neno kinyume, na Mwenyezi Mungu amenifanya nini? Nitesa. Huyu mtu ana uchungu na manunguniko. Kuna mtu ambaye Mungu anamwambia mngojee Mungu kwa wema. Unapomngojea ondoa uchungu na manunguniko, ondoa. Kumbuka wakati Elimelech na watoto wake kina Malon na Kilion na Ruth wanatoka Bethlehem kwenda Moabu, Biblia anasema ni kwa sababu kulikuwa na njaa Bethlehem. Saa hii Ruth anasema si tulitoka tumejaa, Mungu ananirudisha mikono mitupu. Mungu huyu amesimama kinyume changu. Anaposema ameshuhudia juu yangu, anamaanisha kwamba amesimama upande wa adui zangu, akasema muweni, mnyang'anyeni, mfanyeni ukiwa. Mungu ameshuhudia kinyume chako Naomi. Oh. Anasema na kuanzia leo msiniite kupendeza tena, niiteni Mara. Neno Mara inamaanisha uchungu. Niiteni jina langu uchungu. Na sababu nayo Mungu huyu amenitesa, amenitendea machungu. Angalia aina ya watu ambao siku zote huwa wana vinywa vimejaa manunguniko na wana vinywa vilivyojaa udhuru, excuses. Ni watu ambao huwa hawana uwezo ulio sahihi wa kumngojea Mungu. Unataka kumngojea Mungu? Ondoa manunguniko kinywani mwako. Ondoa manunguniko kinywani mwako. Ondoa udhuru udhuru, ondoa excuses kutoka ndani yako. Sita, kataa kukata tamaa. Sema nakataa kukata tamaa. Unapomngojea Mungu, Mungu kwake yeye hakuna jambo linalokwenda isivyo. Hata yale yanayoonekana kuwa kama yameharibiwa machoni pake, anajua anachokifanya. Haleluya. Mithali 24 mstari wa 10 anasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Nguvu zako ni chache. Kwa hivyo kataa kukata tamaa na ukatae kutegemea nguvu zako, kwa sababu nguvu zako kuna mahala zinaweza kutindika ukasikia kuzimia. Haleluya. Sema tena, nakataa kukata tamaa. Kuna mtu ambaye Mungu anamhudumia. Sema nakataa kukata tamaa. Kwa mara ya mwisho, nakataa kukata tamaa. Unapomngojea Mungu, kataa kukata tamaa, bila kujali hali ya mambo inayokuzunguka ni hali ya namna gani. Kama tumaini lako liko kwake yeye, kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Hii inamaanisha kuna hali ambazo kwa vyovyote vile zinakatisha tamaa usoni pa nchi, lakini kataa kukata tamaa wakati unapongojea Mungu. Jambo la saba, yaone Mungu, yaone mambo kama Mungu ayaonavyo. Ona mambo kwa jicho la Mungu. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Leo ni Bible study nzuri kwa sababu nasikia kuto kukupa maandiko bila kuyasoma. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Ni nini? Tena kwa hiyo katika yeye ni nini? Ni amin. Mungu apate kutukuzwa kwa nini? Kwa sisi.
Ahadi zake zote ni amina na ndio. Alisema nitakuponya, ni amen, ndio, hakuna hapana. Alisema utafikia kiwango kile, ni ndio na amen. Ahadi zake zote. Oh. Yaone mambo kwa jicho anayoyaona Mungu. Yaone mambo kwa jicho na sura ya yale anayoyaona Mungu. Acha wanadamu wakuone vile wanavyokuona leo, lakini wewe ona vile ambavyo Mungu anakuona. Haleluya. Haleluya. Sema nitamngoja Bwana naye atanijilia. Jambo la nane, unafanya nini unapomngoja Bwana? Enenda na watu wa imani. Enenda na watu wa imani, sio wenye mashaka na sio wanaokuporomosha. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Hili ni andiko maarufu sana kwa watu ambao huwa tunaongelea unataka kuambatana na nani. Haleluya. Andiko linasemaje? Msidanganyike. Hiyo ni semicolon. Mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nimetoka kunena hapa kuhusiana na maisha ya watu ambao, tazama aina ya watu ambao huwa ni wazembe wazembe, huwa hawako serious na Mungu. Automatically wanafungamana kwa sababu kuna semi zinakuna mioyo yao, zinafanya masikio yao yanaburudika. Na kila ambacho huwa moja ya point tumeiongea hapo mwanzoni, kwamba uwe makini na unachokisikia. Lakini hapa tunamaanisha nini unapomngojea Mungu? Wakati huo huo unapokuwa katika hali ya utulivu na unakuwa na mtu ambaye hayuko serious na Mungu, na huyu ndio rafiki yako, uwe na hakika kama ukikaa karibu na mtu, wewe ni aina ya mtu mkarimu, mtoaji, una moyo wa kuinua maisha ya wengine, na yeye ni aina ya mtu mchoyo, mbinafsi, mtu ambaye hawezi kutoa chochote kwa ajili ya yoyote. Mnapoambatana pamoja, wakati utakapotoa ufunguo wa gari lako kwamba nimekupatia hili gari, nadhani sitakusaidia, naona kwamba mmekaa sana kwenye ile nyumba ya kupanga, kuna nyumba yangu mahala fulani, hebu mkaiangalie, inaweza ikawafaa. Anaona wewe una kichaa gani? Unatotoa tu vitu, unatapanya tu vitu wewe. Huyu ataua karakta ya Mungu ndani yako na hamtakuwa rafiki. Kuna wakati atakapokaa na wewe atakuambia hatari za kutoa, mpaka siku unapoanza kuwaza kwamba Mungu kaniambia nipeleke hii mahali, ile sauti yake inapiga kelele kuliko sauti ya Mungu. Ndicho Paulo anachokisema, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, yanaharibu tabia njema. Nimekutana na kijana mwingine siku ya jana, tatizo lake ni madawa ya kulevya. Nikamuuliza, ni kijana mdogo, umeanza kutumia ukiwa na una miaka mingapi? Anitajia miaka yake. Umeanza kutumia muda gani? Nani amekuingiza kukufundisha kwenye haya? Anasema hakuna aliyenifundisha. Nikasema hakuna lolote.
Hakuna kitu cha namna hiyo duniani. Lazima kuna aliyekupeleka akakufundisha kwamba hii msokoto ni hii, unatengenezwa hii. Sasa, tulipokuwa form 2, form 3, hapo sasa unaongea. Lazima kuna watu wanakuambia kwamba ukichukua hii, ukifanya hivi, ukifanya sasa, na wewe unaanza kujaribu, unakuta ile ndoano imekamata ufahamu wako. Wanapokueleza kile, hawakuelezi kama hii ni kitu hatari inayokwenda kuangamiza maisha yako, inaenda kuua mfumo wako wa ufahamu na inaenda kukufanya unakuwa aina ya kituko duniani. Hawakwambii hivyo. Unapoona mamlaka za dola zinapambana na hayo, unadhani tu kwamba sijui kwa nini wanapambana kitu. No, ile ni pigo linalotoka kuzimu kwa ajili ya kuangamiza wanadamu. Unajiuliza, mara nyingine hata nimewaambia, msidhani mtu yoyote ambaye yuko kwenye kambi ya wachawi kuna hata siku moja mtu tu kufumba na kufumbua akaanza kuongea na mtu akamwambia kwamba unajua uchawi ni kitu kizuri sana, twende nikupeleke. Haitokei. Anakukuta mahala kwenye kona fulani ambayo uko na matatizo fulani, na matatizo hayo anakuambia kuna jawabu. Na jawabu ni nini? Anakuambia tutakupeleka mahala. Mahala ni mahala gani? Nimewambia hapa ushuhuda wa kijana, baba yake anakiri kijana, baba yangu sio mtu mzuri kabisa. Amegraduate miaka mitatu minne inapita, hana kazi, hana nini. Baba akasema mimi kuna mtu wangu nitakupeleka twende kusaidia, unapata ajira mara moja. Akasema baba, mambo yako mimi hapana kabisa. Akasema basi kama hutaki mambo yangu, kuna mtumishi wa Mungu naweza nikakupatia namba yake. Anasema katoa kipochi chake, katoa kinotebook, anasema huko kuna namba ya DM, akanipa namba ya, kwa sababu baada ya kumhudumia huyo kijana nikamuuliza, umejuaje hapa? Anasema nimepewa namba na baba. Baba yako ni nani? Baba yangu sio mtu mzuri kabisa. Yeye sio mtu wa watumishi wa Mungu, lakini nashangaa hata namba yako kaitoa wapi? Nasema Paulo huwa anajulikana mbinguni na kuzimu. Pepo alisema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Kwa hiyo mimi sishangai, ila akakuelekeza uje. Kijana mdogo kapiga magoti, Mungu atukuzwe, mbingu zikafunguka, akapata kazi Arusha. Ananitumia ujumbe, nimepewa cheo kikubwa na mimi hapa ni mdogo kabisa, na hii kazi ni kwa mara yangu ya kwanza, hata naogopa sijui nianzie. Ambia mshuhudie na baba yako kwamba kile anachokiamini kwa mbalimbali kinafanya kazi. Unaangalia maongezi yanayosifia vitu vya kishetani, mazungumzo yanayoua kilicho chema ili yakiinue kilicho cha uovu. Ni jambo la kawaida sana katika dunia ya sasa kwa watu kuita kilicho uovu kuwa ni chema na kitu kilicho chema kukiponda na kukifanya kama kimepitwa na wakati au hakina maana yoyote katika dunia tulionayo sasa. Ambatana na watu wenye kicho cha Mungu. Ukiambatana na watu wasiosaidia kwenda kwenye hatima yako, umeishia hapo. Ukiambatana na watu wanaokuporomosha, sio watu wanaokuinua, umeishia hapo. Jambo la mwisho, jambo la tisa, sivyo? Ndio. Tafakari na kukumbuka yale Mungu aliyowahi kuyafanya kabla ya wakati huu. Hayo yakawe ushuhuda kwa ajili ya matumaini yako kwa siku za usoni. Nakumbuka mara nyingine nimewaambia hii moja ya nguvu, mambo yenye ya funguo zenye nguvu kabisa ambazo zimekuwa msaada mkubwa kwa maisha yangu ya kwenda mbele za Mungu ni kile ambacho Mungu anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa vinywa vyao. Ushuhuda unapogeuka kwa ufunguo wa kuwa sauti yako ya ndani, Unachokihitaji ni kureflect yale ambayo Mungu alishawahi kuyatenda, kwamba ndiyo, kuna mwaka nilikuwa siwezi, nilikuwa kitandani, wazazi wangu hawakuwa na jawabu, waganga hawangekuwa na jawabu, madaktari hawangekuwa na jawabu, watu wakabaki wakijiandaa kwa msiba katika nyumba ya baba yangu. Na usiku mmoja nikalia, Yesu akanijilia, akaniponya, akaniinua. Najua kulikuwa na sababu kwa nini aliniponya, kwani hakungekuwako mkono wa mwanadamu ambao ungenisaidia. Kama aliniponya wakati ule, yeye atanivusha katika haya sasa. Unaangalia kwa nini adui walipoinuka, nawe ukajua kwa adui wale na wale na wale na yale waliokuwa wameyapanga wakayawekea mkakati, kwa hakika ningesahauliwa maisha yangu yote gerezani. Najua hila yote ni hila, yote ni ya uongo, lakini vile walivyo wenye nguvu, vile wanavyosema maneno yao, wakati wowote watu wanaweza wakaruka ukuta wa nyumba yako, wakati wowote watu wanaweza wakakumeza wakakupoteza. Anasema Daudi kwamba kama si wewe e Bwana, adui zangu wangalinimeza, bado nikali hai. Nawe unaporeflect yale yaliyopita, unao uwezo wa kumngoja tena Bwana. Useme, Mungu yule aliyenishindia na simba na dubu ndiye atakayenitetea dhidi ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa, na huyu atakuwa kama mmoja wa wale. Mara nyingine unaweza ukawa umetoka kufanya studies za maandiko, ukachimbuka kwa kina, ukaenda na cross references, ukafanya kila namna ya tafakari, na saa ile unakuta kwamba umejenga misuli katika ulimwengu wa imani na kumsikia Mungu katika maandiko, lakini unakaa sasa ili uweze kupata ule mpenyo unaotazamia wa kuona uwepo wa Mungu, huoni, umejawa na logos na hakuna rema. Unachokihitaji ni kutulia na kutafakari, kisha unaanza kureflect yaliyopita kwamba Mungu, kwa hakika ulinitoa mavumbini, kwa hakika uliniokota kutoka jaani, kwa hakika ulinishindia na adui aliyekuwa na nguvu kuliko mimi, kwa hakika uliniganga ukaniponya, kwa hakika uliyakusanya tena maisha yangu yaliyokuwa yametawanywa. Wewe unao uwezo, nitakungojea, nitakutumainia, na ahadi zako zilizo amina na kweli zitatimizwa katika maisha yangu. Unatazama yaliyopita, nawe ukaone kwamba yale yajayo yanawezekana katika yeye. Haleluya. Ni wakati gani? Kipengele cha tatu cha ujumbe huu ni wakati gani unahitaji kumngojea Mungu? Haya ni mambo mengine 9, nitakwenda nayo kwa haraka. Saa hii hatuna maandiko ya kusoma, kama Roho wa Mungu hataweka mkazo kwenye maandiko yote. Jambo la kwanza, wakati wowote ambapo unasikia kupoteza matumaini yako kwa kasi, kwa kasi matumaini yako yanatindika, wewe unahitaji kumngojea Mungu. Sema, e Bwana, wewe ni tumaini langu, niliyekungojea sitaaibika. Hutokea nyakati katika maisha yetu unasikia yale uliyoyatumainia, matumaini yako yanatindika. Unasikia ni kama haiwezekani tena. Unasikia kuyaacha yaende yale ambayo ulikuwa ukiyataabikia na kuyangojea kwa muda mrefu. Mungu anakutaka umngojee yeye. Jambo la pili, ni wakati gani ulio sahihi wa wewe kumngojea Mungu? Wakati ule ambao unaona tatizo lako ni kama linakataa kila aina ya suluhisho, kila aina ya suluhisho Inaonekana kuwa tatizo lako limekataa jawabu lake. Wewe unahitaji kumngojea Mungu. Sema, e Bwana nakungojea. E Bwana nakungojea. Yaani madaktari wamefanya kila wawezalo, wamekupa hii, wamekupa kile, wamekupa hii, wamekupa kile, na mwisho wa saa wanasema basi tu sasa hapa kama na ile imekataa hatuelewi, labda sasa tu huyu mumpeleke nyumbani akangojee. Kama mnafanya maombi au kwenda kutafuta majawabu mbadala mwende. Saa ile jambo lako limekataa majawabu yote, ngojee Mungu, ngojee Mungu, ngojee Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la tatu ni haya, wewe wanne nenda wanne, watatu baki watatu. Kama umechoka, umechoshwa na kila kitu, you are tired of everything, kila kitu, wewe ni mtu umechoshwa. Kuna kuchoka tunakoita kuchoka kwa utu wako wa ndani, the inner man exhaustion. Umechoka utu wako wa ndani. Sina hakika ni wangapi wananielewa ninachokiongea katika hii, lakini hufika nyakati katika maisha ya mtu umechoka kufunga, umechoka kuomba, umechoka kusoma Biblia, umechoka kusikiliza mahubiri, umechoka kwenda kanisani, umechoka kwenda kazini, umechoka hata kula, umechoka na appetite imeondoka. Ukienda kitandani unataka kulala na kulala nako umechoka, unataka kukaa kukaa umechoka. Kuna anayenielewa unachokiongea? Ni saa ile unakuta mtu simu yake inapigwa, anaiangalia, kupokea anataka lakini hapokei. Yaani sio kwamba amekugomea kupokea simu yako, lakini kuna kitu ndani yake kimemkamata, na hiki ni kuchoka. Pengine huyu aliyetoka kuongea naye hapa ndio kafyonza nguvu zote kabisa. Wewe unayepiga unapiga ili umweleze habari njema, kwa sababu ya kuchoka kwake vile akipokea, anangojea zigo jingine. Unaona, leo una nini? Hiyo pokea gani ya simu? Si upokee. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Hakuna. Kama zigo jingine linakuja, huyu amechoka, wala usitaabike na yeye, anza kwanza na kumtia moyo. Ukichoka utu wako wa ndani, mambo mepesi unaweza kushangazwa kwako wewe ni jambo lililo gumu, huelewi utaanzia wapi. Mtu mwingine anakueleza jambo lililo jema. Ndio maana mara nyingine hata wahudumu wetu hapa, usikasirike sana. Mtu kesha toka huko kajichokea, wewe unataka kumpeleka kwenye kiti kwa mpango ulio mzuri kabisa, na ndivyo ulivyoelekezwa. Mwenzio huko kesha elekezwa mengi yamemuumiza. Sasa na wewe unaanzia na yeye, twende huku, yeye anakata kona yake anaenda huku. Wala usikwazwe na yeye. Bora kaona kiti kingine, acha akakae huko. Roho we omba tu Mungu kile kiti anachokalia tangulia wewe. Wakati unashughulika na mtu aliyechoka, Umeshakutana na mtu ambaye amechoka. Kuna mwaka mimi nilikuwa nikiwaambia, nilikuwa nashughulika na vitu vigumu vimenizidi to the extent. Kwa hivyo nilikuwa nikizunguka mjini sana, na nazunguka kwa daradara. Moja ya nyakati nakaa kwenye daradara, najua hii daradara nitaenda nayo mpaka ifike mwisho. Kondakta anakuja, Akidai alipa tiketi yangu, chenchi nashika mkononi. Anakuja anazunguka, afu conductor yule naye anadai tena, nampa tena. Mwisho wa safari unakuta huko na vitiketi. Ilikuwaje hapo? Nakumbuka umechoka kiasi kwamba uhitaji kero ya yoyote. Huyu anataka nauli asinipotezee, chukua. Pumziko lako liwe katika kumngojea yeye. Nasema pumziko lako liwe katika kumngojea yeye, na usichoshwe na kila kitu kiasi kwamba ukachoka kumngojea yeye. Jambo la nne ni wakati ambapo mambo yako yanaonekana kuwa mazuri kwa nje, wakati kwa ndani kila kitu kimeharibika. Wewe unahitaji kumngojea Mungu. Kwa nje kila kitu kiko shwa, kila mmoja hey, hey, hey. Mambo yenu mazuri nyinyi, hey, hey, hey. Mambo yenu mazuri nyinyi, hey. Kwa kweli mwaka huu nyinyi ndio mtakaotusaidia. Na wewe unawaza kwamba Yesu ungerudi leo tu, mimi nadhani haya mateso yangeisha huko duniani. Kujinyonga naogopa, nitaenda motoni na kuishi sitamani. Kila kitu kiko twisted from the inward. Na kwa muonekano wa nje kama kila kitu chako kiko safi, na huwa inakuwa mbaya zaidi wakati wewe ukiwa unapita kwenye mambo mengi magumu, alafu watu wanadhani kwamba kwa muonekano wa nje mambo yako wewe yako safi kabisa, lakini hutaki tu kuwasaidia. Hebu angalie walivyo pale. Unadhani yule nikitaka milioni 40 mtu wa kukosa yule? Anakosa wapi milioni 40? Hataki tu. Yaani angalia, ndugu yake anaenda gerezani hivi hivi kwa kukosa milioni 2, atoi yule. Kumbe mwenyewe hata jana umeme umeziba, hukuwa na uwezo wa kununua luku nyingine. Kuna kona nyingine ya ubaya ya watu ambao they are pretenders. Wao wenyewe ndio huwa wanaenjoy maisha fake. Yaani ni aina ya mtu ambaye unatafuta hata kibarua cha kufanya utapata wapi, lakini ukitoka umejipamba dhahabu mwili mzima. Unakwenda kwa interview, dhahabu kuanzia kwenye nywele, kwenye shingo, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye mikono, wanaona huyu sasa mshahara tutamlipa shilingi ngapi? Kweli kwa interview unatufaa, lakini kiwango chako kwa kweli. Tena unaenda na gari ya kuazima, unaona. Kwa hiyo hapa sasa we ukianza kupewa bili tu ya kujaza mafuta gari yako, huo mshahara kwa kweli hatuna uwezo. Hadhi yako weka tafute kwenye makampuni makubwa. Kumbe ulikuwa unataka sana hicho kibarua. Kuna ule ufeki feki mwingine wa watu wanagombana kila siku kiasi cha kutoana ngewe, na halafu huko nje wanajidai wako na amani, yani wanapendana, hakuna maneno. Katika maisha ya wokovu, maisha ya kujifanya kitu usichokuwa, wewe uwe umejiwekea hakikisho kwamba umechagua kukosa ufalme wa Mungu. Tunapoongelea ufalme wa Mungu sio tu kwenda mbinguni, lakini hata sasa Mungu huwezi kumuona. Huwezi kumuona. Nimenena siku zote Kuanzia kwa watu wa familia yangu mwenyewe, sitakuja kuwa na maisha ya rangi mbili. Siwezi kuwa na maisha mengine sirini ambayo najaribu kuyaficha ili watu wengine wasiyajue. Jesahau kuna mwaka nilikuwa nikimwadhibu binti fulani, nikamwambia kuanzia leo nisikuone kanisani na nyumbani kwangu usikanyage, unavyoenda uwe umeenda kama gharika ya Nuhu, usirudi. Akasema naondoka hapa naenda kutangaza mambo yako yote. Nikasema katangaze kila kitu, na hakika mimi sina maisha mengine yote asirini. Hivi tunavyoongea yuko kaburini siku nyingi, kwa sababu wanaomngoja Mungu hawaendi kwa maisha ya rangi mbili. Tano, unahitaji kumngoja Mungu wakati ambapo yale yanayokuzunguka sasa yanaonekana kudhihaki hatima yako, yanaonekana kubeza hatima yako inayokuja. Hatima yako inabezwa. Unajidai umeokoka, kiko wapi sasa? Kiko wapi? Au si ulisema nitainua project ile, si ulisema hivi na hivi, si msema kutakuja kuwa na mji wa Bwana, kiko wapi ninyi? Kila kitu cha sasa kinaonekana kinabeza kama ndoto zako katika Mungu, hakuna chochote kitakachotimizwa. Ngojee Mungu. Ngojee Mungu. Ngojee Mungu. Ya saba, ya sita, wakati wowote ambapo unapoteza thamani ya utu wako na ujasiri wa utu wako, your self-esteem and your confidence, ujasiri na kule kuwa na thamani ya utu wako mwenyewe. Saba ni pale ambapo unasikia kama maisha yako ni heri yaishie hapa. Hapa tunaongea na wale ambao mwisho wa yote huwa wanachagua kutamani kujiua au kuyafanya maisha yao yaishie hapo. Nane ni kwa kila mmoja ambaye unahisi kama maisha yamekutendea kwa ukatili, maisha yamekutendea kwa ukatili. Huyu ni Naomi na Ruth. Kuna maisha ya watu ambao wanasikia kabisa ni kama kwamba maisha yamewatreat sio tu unfairly but cruelly. Imekuwa ni kwa ukatili, kwa ukatili katika kiwango ambacho huelewi kwa nini maisha ya kutendee hivi. Wewe unachokihitaji ni kumngojea Bwana. Jambo la mwisho ni kwa kila mtu ambaye ulimwamini, ukamsaidia, ukampenda, amekusaliti au kukutelekeza, unahitaji kumngojea Mungu. Ulimpenda, ulimthamini, ulimwamini, ukamtegemeza au kumuinua, na huyu mtu akakusaliti. Mara nyingine huwa ni jambo baya zaidi kusalitiwa na yule uliyempenda na ukamhesabu kuwa ni mtu aliye karibu nawe sana. Kusalitiwa na adui inaeleweka, lakini mtu uliyemwamini ukampenda na kutelekezwa ni kama vile umeinua ukalea watoto wakafika mahala wakawa na maisha na wamekataa kuwa na chochote cha kuambatana nao, wamekusahau. Au umeinua maisha ya watu, umewafungulia milango, labda umewapa mitaji, umewapa kile, na mwisho wa siku wamekuwa na nguvu za kuwa na maisha ya kutenda mema. Watu hawa wawe ni marafiki, wawe ni ndugu, wawe ni wapendwa au wateule wengine, mara wanapogeuka wakakusaliti, huwa inakuwa ni jambo lenye maumivu makubwa na machungu.
Fanya hitimisho na sauti niliyoanza nayo leo hii. Mengine yote niliyokueleza ni ushauri wa sauti ya hekima ya Mungu ambayo ameiweka kwa uzito ndani yangu kuja katika moyo wako. Lakini sauti ya pekee ambayo Mungu ananena na maisha yako, ngoje yeye. Ngoje yeye. Ngoje yeye. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. O, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. O Bwana Sayuni hawatatikisika milele. O wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. O Bwana Sayuni hawata. O wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. O Bwana mlima Sayuni hawatatikisika daima milele milele, hawatatikisika daima milele daima milele daima, hawatatikisika daima milele daima milele daima, hawatatikisika daima milele daima milele daima tatikisika daima milele milele, hawatatikisika daima milele daima milele daima tatikisika daima milele daima milele daima, hawatatikisika daima milele milele daima, watatikisika daima milele daima milele daima tisika daima milele daima milele daima otikisika daima milele milele daima watatikisika daima milele milele hawatatikisika daima milele milele hawatatikisika daima milele daima milele daima hawatatikisika daima milele milele daima hawatatikisika daima milele milele Hawatatikisika daima milele daima, oh milele daima, hawatatikisika milele. Inua mikono yako juu kama ishara ya kusarenda kwake. Shemana manande na la baba galaba. Shamana mana mane na la baba galaba. Shemana mama ne gagare da la baba galaba. Shemana mama ne gagare da la baba galaba. Anaheri mtu yule ambaye Bwana kimbilio lake na nguvu zake. Anaheri mtu yule amngojeaye Bwana, kwani hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatazimia, wataenda mwendo mrefu wala hawatachoka. Hili ni neno la Bwana kwako tena, mji wa Bwana na kila anayeambatana nasi kutoka umbali wowote. Mungu ananena nawe, umngojee yeye, maana yeye amngojeaye hataona kutahayari. Yeye amngojeaye atapata nguvu mpya. Yeye amngojeaye ataisikia sauti yake. Yeye amngojeaye hatapoteza mwelekeo. Ngojee yeye, ngojee yeye, ngojee. Baba, nakusihi jioni hii kwa kila uliyemkusudia na kwa kila akungojeaye katika kweli, mkono wako na uwe juu yake sasa, iwe ni katika afya, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika uzao, iwe ni katika mpenyo wa elimu, iwe ni katika kibali, iwe ni katika huduma, iwe ni katika yote uliyoyaamuru yaandame maisha yake, nayo yakawe ushuhuda wake. Asante. Ndiyo, tazama kule aliko kutoa Bwana. Tazama kule aliko kutoa Bwana. Tazama kule aliko kutoa Bwana. Tazama umbali wa yale aliyokuleta kwayo, na uisikie sauti yake kwamba wewe hautatahayarika, hautafedheheka, hautaaibika, hautafedheheka, hautatahayarika, hautaaibika. Ahadi zake zote ni amina na kweli, ni amina na ni ndio. Jamana manena na magalaba. Jemana manena na magalaba. Jemana manena na la bagalaba. Jemana manona na negagade da dalaban. Kwa kila mtu ambaye kundi la watu wanaotunga maneno ya uongo wamekuinukia, wanatunga maneno yasiyo kweli, nao wameyabeba kama ndiyo ajenda yao. Ni genge la waongo. Furaha yao ni kuona Anguko lako na aibu yako. Kwa mara nyingine Mungu ananena nawe, umngojee yeye. Umngojee yeye. Ndiyo, kwa macho yako utayaona malipo ya wasio haki. Kwa macho yako utayaona malipo ya wasio haki. Wewe ambaye mema kutoka mikononi mwako yamechukuliwa vibaya, yamebebwa kwa tafsiri mbaya, umewakilishwa isivyo, yale ulionena yamegeuzwa yakanenwa kitu ambacho wewe sicho ulivyo. Bwana ananena nawe, mngojee yeye, mngojee yeye, mngojee yeye, mngojee yeye. Baba, acha yale yaliyo ishara ya kukungojea wewe yatembee katika kusanyiko sasa, na wewe Yesu utukuzwe. Yatembee katikati yetu sasa. Shimana munani na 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 ma na na le la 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 ba ba ga na na ni ga ga da di da da la ba. Shamana mane ga ga do di da da la ba ba ga la ba. Shamana mana ge ga ga de da da la ba ba ga la ba. Shimana mane ga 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 da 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 la ba ba ga la ba kama na ma ma ga la ba. Himana mama ga la ba go ga ga de da da la ba ba ga la ba kama na ne ga ga de da da la ba ba ga la ba. Shimana ni na na ga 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 de da da la ba ba ga la ba kama na ne ga ga de da da la ba ba ga la ba. Ndio, fungua moyo wako kwa namna ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekuvusha na kukutendea. Na nena habari ya mtu anayehitaji kuingia katika kiwango cha wingu hili la utukufu wake, katika kiwango cha wingu hili la utukufu wake, nawe ukauone wema wake sahi. Shimana amananena amana manane gagare da dalaba. Shimana manane gagare da dalaba bagala bagage gagare da dalaba. Shimana mama galaba do da da dalaba bagala bagagare da dalaba. Shimana mama galaba gaga da de da dalaba gagare da dalaba. Hina na ni na na ne gaga da da. Shimana na no gagare da dalaba. Shimana na ne gagare da dalaba. Shimana mama na ne gagare da dalaba. Shimana mama gaga gagare da dalaba. Shimana mama gaga gagare da dalaba. Oh, oh, oh. Wala msiniite mimi Mara, niiteni Naomi. Na nena na mtu ambaye yakupasa kukataa jina baya na uwe tayari kupokea jina lililo jema. Wala msiniite uchungu, niiteni kupendeza. Wala msiniite uchungu, niiteni kupendeza. Wala msiniite Mara, niiteni Naomi. Baba, kwa mafuta ulionipaka saa hii, kila mmoja inua mikono yako yote miwili juu, pokea kile kinachokuangukia katika jina la uweza la Yesu Kristo. Natamka ya kwamba mteule wako huyu hata kungojea wewe bure, hata kungojea wewe bure, hata kungojea wewe bure, katika jina la Yesu Kristo. Jioni hii ya leo, acha iwe ya kwamba katika kukongojea kwake zile ajabu, yale matendo ya miujiza yatakayotosha kuwatisha wengine, yakutane naye, yakutane naye, yakutane naye, yakutane naye, yakutane naye, yakutane naye.
Bwana, acha iwe ya kwamba kwa kadri mikono hii inavyoinuliwa kwako, acha ile heshima ya utukufu wako imfunike saa hii, imfunike saa hii, imfunike saa hii. Kwa kuwa amekungojea wewe, Bwana, acha kukungojea kwake kukaishie na kushukuru, kukaweko na ibada ya shukrani, kukaweko na shuhuda na shukrani, kwa sababu alikungojea, kwa sababu amekungojea. Acha mwisho wake akasherehekewe, kukaweko na shangwe, kukaweko na ushuhuda, kukawekwe na shangwe katika nyumba yake, katika maisha yake, katika kazi za mikono yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa sababu amekongojea, acha akapokee pongezi kutoka kwa vinywa vya wale walio mbali na wale walio karibu. Kwa sababu amekungojea, na apewe kutoshelezwa, apewe kutoshelezwa, apewe kutoshelezwa, kwa sababu amekungojea, na aone mdhihirisho wa matendo yako pande zote za maisha yake. Matendo yako Bwana yadhihirishwe, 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 kwa sababu amekungojea. Wimbo wa shangwe na uambatane naye, wimbo wa shangwe na uambatane naye. Mpe kicheko cha mwishoni kwa kukungojea. Majira ya machezo na kusherehekea yasikome kwake, maana amekungojea. Bwana, kwa kule kukungojea, nyakati za siku zilizokuu za kukumbukwa ziambatane naye, ziambatane naye, ziambatane naye. Mpe kuinuliwa na kuwa mfariji wa wengine, kwa sababu amekungojea. Mpe sauti yenye kupokea majawabu ya mambo yaliyokataa majawabu. Apewe, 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 apewe. Ndiyo mikono, haya ni majawabu yako yatokayo kwa Bwana, pokea. Ndiyo lile linalokutaabisha sasa, pokea majawabu yake sahihi. Huu ni wakati wa majawabu ya Mungu katika maisha yako. Wewe ambaye mikono yako ya imani iko tayari kupokea, moyo wako ndiyo unapokea haya mafuriko ya majawabu ya Mungu. Ndiyo msaada wa ghafla ulioagizwa kutoka mahala patakatifu pa Bwana, pokea. Ndiyo, ndiyo, ndiyo msaada utokao patakatifu pa Bwana, ule msaada wa ghafla uje juu yake, uje juu yake, uje juu yake, uje juu yake. Ndiyo nguvu zinazoongezeka wala zisizojua kutindika zije katika mikono yake. Yale yaliyomwelemea atayainua, atayabeba, atapewa ushuhuda wake. Yaje juu yake, yaje juu yake, yaje juu yake, yaje juu yake. Hivi ndivyo inavyotimizwa. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Hii ni mikono inayopewa nguvu, na ipewe nguvu, na ipewe nguvu mpya, na ipewe nguvu mpya, na ipewe nguvu mpya. Ndivyo kuchoka kwa nafsi kunavyoondoka. Hautazimia moyo wewe, hautazimia moyo wewe. Ndiyo, pokea ujasiri kwa upya, pokea nguvu kwa upya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na nikasema kwamba hali ulionayo sasa ndiyo unabii wa siku yako ya kesho. Yale yanayodhihaki, yanayobeza imani yako, Mungu wako na kesho yako, kwa sababu ya hali yako ya sasa, ndiyo uinuliwe juu kwa mbawa za tai, uyache mbali, yasikuguse tena. Uinuliwe, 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 Uinuliwe. Ndio wanainuka katika jina la Yesu Kristo. Ah. Shemarani na mani na nena na laman. Shamana mani na na nena la mamanan. Ah, wamekungoja wewe Bwana, wamekungoja, wamekungoja. Aketie mahala pasiri pake Mwenyezi. Remanani na na lama. Shamama ni gagarera dalaba. Jemama ni gagarera dalaba. Damana ni gagarera dalaba. Wewe uliye na hofu, hofu inayokuzunguka ya kitisho usichokielewa, sikia, Roho Mtakatifu yuko katika kutenda saa hii. Unavikwa na vazi la faraja yake, ananena usiogope. Yale uliyoyasikia usiogope. Wewe uliye na uchungu, uchungu wa moyo wako una sababu za halali, kwa sababu kwa hakika umejeruhiwa. Ndio, moyo umejeruhiwa, na nena na moyo uliojeruhiwa kiasi kwamba umeshindwa kuisikia sauti ya Mungu kwa ajenda ya yale yanayohusu kesho yako. Roho wa Mungu anaganga moyo wako sahi. Ugangwe, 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 ugangwe. Hangaiko la moyo ndivyo linavyokuacha. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Elekeza mikono yako huko mbele madhabahuni. Oh, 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 oh. Nitakuwa salama. Oh, ukinigusa wewe kuwa salama. Oh, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh,
Wewe itakuwa salama,
oh, ukinigusa wewe,
itakuwa salama,
ukinigusa wewe,
itakuwa salama.
ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba, nanena nikitabiria mikono hii inayofungamanishwa na madhabahu yako sasa, na ipewe kupokea maongezeko, majawabu ya matendo ya miujiza nao yatenda na yawe ya kudumu, mpenyo wake na uwe wa kudumu. Utukufu unaomvika hautakuwa wa kitambo kifupi tu. Furaha ya ushuhuda wake na Na iwe bubujiko linalogusa maisha ya wengine vya kudumu. Oh, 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 oh. Yale majanga na matatizo ya ghafla hayatakuwa fungu lako mikononi mwako. Oh, oh, oh. Kila akupacho Mungu mikononi mwako jioni hii na kiwe amina na kweli. Weka hiyo mikono yako kifuani pako. Hautakuwa kitu cha kusikitikiwa wewe. Sijui ni nani Mungu anayenena naye. Kuna sauti inayonena, ni kama vile unasikia watu watakuonaje, na wivu wa jina la Yesu juu yako ndicho kinachokutaabisha, kwamba hiki kitisho kinachokuzunguka, watu walijua umeokoka, itakuwaje? Bwana ananena wewe hautaingia katika rekodi za historia mbaya. Oh, asante Bwana Yesu. Sema kwa utulivu, nimekungoja Yesu. Tena nimekungoja Yesu. Kwa mara ya tatu, nimekungoja Bwana Yesu. Hiyo maneno hayo yanajenga ngome yenye maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa mara ya nne, nimekungoja Bwana Yesu. Hiyo hii ina maana umekataa kusikiliza yaliyo kinyume, umekataa kufumbua macho yako kutazama yale ambayo hayana ajenda ya Mungu. Umechagua macho yako yaone ajenda yake. Utu wako wa ndani umekataa kuwa na manunguniko na uchungu usioisikia ajenda yake. Kwa mara ya tano, nimekungoja Bwana Yesu. Oh yes. Yes. Pokea fungu la wale waliomngoja Bwana. Ndiyo, kuna mtu ni kama unagawanywa saa hii, unatengwa na aina ya koti au vazi. Huu ni utu unaokutafakarisha yale yanayokurudisha nyuma badala ya yale yanayokupeleka mbele. Unatengwa na utu huo saa hii. Kwa mara ya sita tena, nimekungoja Bwana Yesu. Kwa mara ya saba, e Bwana Yesu, Mimi nakungojea wewe. Pokea nguvu mpya. Pokea. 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 Lile wingu la giza la mauti katika chumba cha kulala cha mtu limeviringishwa kuondolewa saa hii.